Mama Hajar. Hawa ukiwa umewafuatilia vizuri na ukabeba sehemu ya maisha yao, basi yajalie kuwa ndiyo maisha yako baada ya kumaliza masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Katika hao tumuanze Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Sayyiduna Ibrahim, katika tuliyoyapokea kutoka kwa mashekhe mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Sayyidina Ibrahim alifanya kazi kubwa sana, kazi ya da'wa, tena katika kipindi kigumu sana. Na moja katika majina na sifa za Sayyidina Ibrahim, yeye ni katika wale manabii wanaoitwa ulul azmi, manabii au mitume waliokuwa na uvumilivu mkubwa sana. Hebu fikiri, Sayyidina Ibrahim alayhi salam anafanya kazi ya da'wa kwa muda mrefu sana, jamii haishawishiki kuingia katika da'wa yake. Watu hawana habari, hawautaki Uislamu, anakwenda huku na huku. Tena kipindi hicho hawakuwa waabudu masanamu peke yao. Saidina Ibrahim alizungukwa na wanaoabudu masanamu ambao taarikhi yake ni mashuhuri sana, akenda kuyavunja yale masanamu. Lakini Saidina Ibrahim aliishi katika jamii wanayoabudia miti mikubwa mikubwa. Kwa mfano, mti una miaka 200, jamii yake ilikuwa imeugeuza ule mti kuwa ni Mungu, na wakawa wanakwenda kufanya ibada kwa huyo Mungu ambaye ni mti. Lakini si kufanya ibada tu, bali walikuwa kuna mambo wanayafanya ikiwa ni sehemu ya kujikurubisha kwa huyo Mungu mti. Walikuwa wanafanya nini? Kikifika kipindi cha ukame, basi walikuwa wanakamata watoto wadogo wachanga, wanawachinja wakiwa hai. Achilia mbali wale waliokuwa wanachinjwa kwa sababu ya kuhofia njaa, wale watoto wa kike, wale waliokuwa wanachinjwa kwa sababu ya kuhofia aibu, la, hawa walikuwa katika zama za Sayyidina Ibrahim wanachinjwa watoto wadogo, alafu ile damu yake inakwenda kupakazwa katika mti mkubwa. Lengo ni nini? Ikiwa ni kafara ya kumuomba huyo Mungu mti, kama jamii imefikwa na ukame, basi ukame uondoke, ije mvua. Lakini jamii ikiwa vitani, anachinjwa mtu, ile damu inakuwa ndiyo kafara ya vita vigeuke kutoka kushindwa waelekee katika kushinda. Walikuwa wanafanya hivi. Lakini si jamii hiyo tu iliyomzunguka, pia ilimzunguka jamii nyingine ilikuwa inaabudu watu. Yani alitokea mtu akajipa uungu. Kwa mfano, tunamkuta yule anayeitwa Namrudh, yeye alijiita kuwa yeye ni Mungu.
Alikuwa katika zama za Sayyidina Ibrahim. Na si yeye tu, walikuwemo na watu wengine nao walijivesha ule uungu. Jamii ilikwenda mbali zaidi, akifa huyo mungu mtu, wanatazama kipindi chake cha uhai alikuwa anahudumiwa na nani? Basi wale vijana au wale mabinti, kwa kuwa bwana wao wamekufa, walikuwa na wao wanachinjwa au wananyweshwa sumu maksudi wafe. Kwa lengo gani? Wanazikwa kaburi moja na yule bwana aliyekufa, kwa imani kwamba anatakiwa akatumikiwe hata katika maisha yake ya kaburini. Kwa maana anazikwa mtu akamtumikie bwana kaburini. Saidina Ibrahim alayhi salam aliishi na jamii hiyo vile vile. Lakini si hivyo tu, jamii ya kipindi cha Sayyidina Ibrahim kulikuwa na jamii wana utaalamu wa ilmu alfalak, elimu ya anga, yale ajramu samawia, mwezi, manyota makubwa makubwa. Kuna watu walikuwa wanayaabudia yale. Kulikuwa na mungu mwezi, kulikuwa na mungu nyota, kulikuwa na vitu vyote hivi walikuwa wanaviabudu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemleta Sayyiduna Ibrahim alayhi salam katika jamii hiyo, alimpa kazi moja ya kuukataza upagani wa watu kutokuwa na Mungu au kutokuwa na Mungu wa kweli. Akaukataza Sayyidina Ibrahim, lakini jamii haikuwa imemuelewa. Kwa kuwa hawakumuelewa, Sayyidina Ibrahim siku moja alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasi tuishi baada ya Dhulhijja maisha haya aliyoyafanya Sayyidina Ibrahim, maisha baada ya Dhulhijja. Tunapohadithia visa tunatakiwa tuondoke navyo katika maisha ya mbele. Sayyidina Ibrahim alinyosha mikono juu kumnyoshea Mwenyezi Mungu, akamwambia Rabbi habli minas salihin. Tujifunze hapa, tuondoke na darsa hiyo. Anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin. Anaomba Sayyidina Ibrahim. Katika kuomba kwake alichagua jina analotakiwa kulitumia katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Nasi tuondoke na darsa hiyo. Walillahi, Mwenyezi Mungu yeye ana majina mazuri mazuri, fad'uhu biha. Ukitaka kumuomba Mwenyezi Mungu muombe kwa kupitia majina yake. Lakini kila shida ina jina maalumu katika kuomba. Sayyidina Ibrahim hakusema ya Allah habli minas salihin, bali alisema Rabbi habli minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu nipe mimi. Katumia neno Rabbi kwanza. Rabbi si yeye tu, Sayyiduna Musa alayhi salam, kipindi anakimbizwa na Firauni, alikimbia akafika mahala Watu wake walimwambia kwa kusema inna lamudrakun, hakika yetu tumeshakamatwa, tumeshatiwa mkononi. Akawaambia inna ma'iya rabbi sayahdin. Hakusema inna ma'iya Allah, alitumia neno la rabbi, inna ma'iya rabbi sayahdin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fatiha aya ya pili alisema alhamdulillah rabbi alalamin. Jina Allah ndiyo jina kubwa, jina mashuhuri kabisa. Ilitakiwa isemwe alhamdulillah, imetosha, lakini alhamdulillahi rabbi alalamin. Unapotaka kujilinda kwa Mwenyezi Mungu, qul a'udhu birabbi nasi, qul a'udhu birabbi alfalaqi. Neno rabbi. Sayyidina Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi habli minas salihin, anatumia neno rabbi. Alipokichukua kizazi chake na kukiweka katika mji wa Maka, alinyosha mikono akasema, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in. Katumia neno rabbi, rabbi habli minas salihin. Ni nani rabbi? Na kwa nini rabbi? Na rabbi inatumika maeneo gani? Utakapokuwa una shida gani, unataka kumuomba Mwenyezi Mungu utumie jina la Rabbu pale ambapo unapoona wewe kuwa ni dhaifu na unahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu katika sura ya hurma na mapenzi, hapo ndipo mahala pa kutumia neno Rabbi, kwa maana unamhudhurisha Mwenyezi Mungu akiwa yeye ni kama mlezi. Sasa akutazame katika nyanja zote, akutazame katika jicho la hurma. Hapo ndipo unatumia neno Rabbu. Lakini ukimtaka Mwenyezi Mungu asimame kama mtawala, aoneshe ufalme wake, ukitaka kumuomba unatumia jina la Allah. Na hata yeye mwenyewe katika kuonesha uadhama, ukubwa, huwa anajisimika kwa jina la Allah. Qul huwallahu ahadu, Allahu samadu, anaonesha ile adhama yake na ukubwa wake. Sayyidina Muhammad alipokuwa anakimbia katika ile hijra yake anakwenda Madina, alifika mahala akawa amejificha akiwa na Sayyidina Abu Bakari ni Siddiq. Sasa Abu Bakari akaonesha kama alama ya kuwa tunaweza tukaonekana hapa, akamwambia la tahzan inna Allaha maana. Hakusema inna rabbana, inna Allaha maana, hakika ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana namtaka Mwenyezi Mungu aoneshe adhama yake, aoneshe uwezo wake dhidi ya hao waliokuwa maadui zetu. Akasema la tahzan inna Allaha maana. Hapa tunaelekezwa Tuna haja ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kumwita Rabbi, alimuomba nini? Alimwambia Rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu, nimefanya kazi ya da'wa kwa kipindi kirefu, sikupata mtu wa kuniitikia. Ninakuomba unipe mtoto mwema. Sio unipe mtoto tu, la, unipe mtoto lakini mtoto mwenyewe awe mwema. Nasi tunatakiwa tuondoke na darsa hiyo leo. Huu mtoto ni mfano. Mtu anaweza akaomba chochote kile, basi usiishie kuomba Mwenyezi Mungu nipe mali ukaishia hapo. Yawezekana ikawa sababu ya kukuua, yawezekana ikawa sababu ya kukuingiza motoni. Sio Mwenyezi Mungu nipe mke, yawezekana ikawa sababu ya kukuangamiza. Sio Mwenyezi Mungu nipe mume. Unachoomba, omba kitu kilichokuwa na maslahi na wewe fi dunya wal akhirah. Rabbi habli minas salihin. Hata ilmu hii tunaambiwa tuombe ilmu iliyokuwa na manfaa. Tukimaliza dua, tukimaliza mambo yetu, huwa tunaombaga dua, tuambia rabbana mfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Sio tupe elimu tu. Muda mwingine elimu inamuangamiza mtu. Ibilisi sababu ya kuangamia kwake ni ilmu, imemfanya ikawa ameangamia kwa sababu ya ilmu yake. Yeye anamwambia Rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu nipe mwema. Alipoomba ombi hilo, Mwenyezi Mungu alimjibu vipi? Anasema fabasharnahu bighulamin halim. Yeye se amemuomba mtoto mwema. Sasa Allah akasema fabasharnahu, tulimpa taarifa njema, bighulamin halim, ya kumpata mtoto mwenye sifa ya hilmu. Saidna Ibrahim ukimsoma katika tarehe alikuwa na watoto 11, wengine wanasema 13, lakini mashuhuri ni wawili, Ismail pamoja na Ishaq. Lakini alikuwa na watoto zaidi ya hao kwa mamama wengine. Ismail mama yake Hajar, Ishaq mama yake Bisara. Lakini alioa wake wengine na akapata watoto wengine. Sasa alipopewa watoto wawili, kipindi anataka kupewa mtoto huyu Ismail, fabasharnahu bighulamin halim. Alipotaka kupewa mtoto Ishaqa, wabasharuhu bighulamin alim. Kila mmoja akatajwa kwa sifa yake. Si ameomba mtoto mwema, akapewa mtoto mwenye hilmu. Tukisema hilmu ni nini? Ni mtoto mwenye uwezo wa dhabtu nafs, ana uwezo wa kuidhibiti nafsi yake. Inda jimahiha, nafsi inapoleta machachari, kwa sababu inna nafsa la ammaratun bisu, yeye alikuwa na uwezo wa dhabtu nafs. Lakini si hivyo tu, alikuwa na uwezo wa tahammulul mashaqqat. Min maani lhilmi tahammulul mashaqqat. Katika maana ya hilmu, busara, hekima na upole ni kuvumilia matatizo. Lakini min maani lhilmi as-sabru inda shadaidi, yanapotokea mambo makubwa makubwa Anakuwa na uvumilivu wa kiwango cha juu. Sasa Sayyidina Ibrahim amemwambia Mwenyezi Mungu, nipe mtoto mwema. Anasema Allah, tukampa taarifa, Rabbi habli minas salihin, nipe mtoto mwema. Fabasharnahu bighulamin halim, sisi tukampa taarifa, utampata mtoto aliyekuwa na uwezo wa kuidhibiti nafsi yake, aliyekuwa na uwezo wa kuvumilia matatizo, aliyekuwa na uwezo wa subra ya kiwango cha juu. Na ukisikia subra ni kitu kigumu sana. Wanachuoni wanatueleza asabru kuwa ni dhiyaa, na hiyo ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema asabru dhiyau wassalatu nuru. Subra ni mwanga, lakini mwanga wenyewe unaitwa dhau. Swala ni nuru kwa maana ya mwanga, lakini mwanga wenyewe unaitwa ni nuru. Sasa unaweza ukajiuliza, dhau mwanga, nuru mwanga, kuna tofauti gani kati ya mwanga unaoitwa dhau na mwanga unaoitwa nuru? Mwanga dhau ni mwanga uliokuwa na harara kweli, unaona kilichokuwa mbele yako, lakini huku ukiwa unaungua kama lilivyokuwa jua vile. Jua mwanga wake unaitwa dhau, tunasema dhau shams, mwanga wa jua. Kwa maana ukikaa chini ya jua robo saa unamiminika jasho, sababu ule mwanga wake unachoma choma. Mwanga kama huu, mwanga baridi kama huu, mwanga wa taa hizi wa mbaramwezi, ule unaitwa nur, ni mwanga ambao ndani yake hauna harara. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal qamara nura, yeye ndiye ambaye aliyelifanya jua mwanga wake kuwa ni dhau, ni mwanga unaoumiza, na akaufanya mwezi mwanga wake kuwa ni nuru, mwanga wa baridi. Na subra inaumiza, sababu subra ziko aina tatu: asabru ala aqdari llah, asabru ala taati llah, asabru an maasiyati llah. Kuwa na subra juu ya kadari na mipango ya Mwenyezi Mungu. Niwape mfano, mtu anaweza akajiangaisha, akajichangachanga, akajikusanya kusanya, akalimbikiza, akapata senti, akanunua kiwanja, akakusanya matofali, akapata kibanda chake cha vyumba viwili, anajificha. Unatokea moto unaunguza kibanda chenyewe, miaka 20 anakitafuta, kinakuja kuungua kwa siku moja. Sasa pale nafsi inafikiria mambo mengi. Unaweza ukakaa ukamtazama yule Mungu mwenyewe kwanza, na unamtia sura. Unaweza ukauliza huruma yake iko wapi sasa? Unaweza ukajiuliza maswali mengi, lakini unatakiwa uwe na subra. Dhabtu nafsi inda jimahiha, nafsi inapoleta machachari unaidhibiti. Au mzazi aliyemtafuta mtoto kwa miaka mingi, amempata, amemlea, amemsomesha, amefika hatua sasa mzazi anasema naanza kupata matumaini ya kula matunda yangu ya ulezi. Shida ghafla tu, mtoto anakwenda zake akhera. Kijana wa miaka 20, 25, baba ana miaka 70 huko. Nafsi inaumia kiasi gani? Sasa hapo ndio inahitajika sabru, asabru ala aqdari llah, subra juu ya mipango na maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini kuna asabru ala taati llah, kuwa na uvumilivu kwa sababu tu unatakiwa umtii Mungu. Tulimsikia shekhe hapa kipindi kile anaomba na anawahimiza watu kutoa sadaka. Kutoa sadaka kunahitaji subra. Mtu kaitafuta kwa kazi anayoijua yeye, kaipata shilingi 2 yake, alafu anaambiwa toa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipimo cha kwanza cha subra kiko hapo, kwamba natakiwa nitoe ikiwa ni sehemu ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni asabru ala taa. Inaumiza nafsi, inachukia, ibilisi anakuzunguka, lakini unaambia hapana, mimi natakiwa nisubiri. Lakini kuna asabru an ma'siyatillah, kusubiri katika kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu. Unaweza ukajikuta una kila aina ya sababu ya kufanya maasi. Kama maasi yanahitaji fedha unazo, kama maasi yanahitaji ujana wewe ni kijana, kama maasi yanahitaji afya unayo, kama maasi yanahitaji mamlaka unayo, alafu unaiambia nafsi yako siwezi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni subra, vile vile inahitaji mikiki. Mwenyezi Mungu anamwambia Sayyidina Ibrahim alayhi salam, au anatueleza sisi, fabasharnahu bighulamin halim, tukampa taarifa ya kuwa atampata kijana aliyekuwa na sifa ya hilmu, uwezo wa kuidhibiti nafsi, uwezo wa kuvumilia matatizo mbalimbali, uwezo wa kuwa na subra juu ya mipango ya Mwenyezi Mungu. Moja miongoni mwa mifano iliyotokea kwake inayotuonesha kweli alikuwa na subra, baba yake anamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Baba anamwambia mwanawe, mwanangu, hakika yangu mimi sio nimeoteshwa, sio nimeota. Wale wataalamu wa lugha nikizungumza hivi wanaelewa. Ilikuwa aseme, ingekuwa ndiyo mimi natengeneza ile aya, kwa sababu tukio aliota usiku wa mwezi 7 kuamkia mwezi 8, ndiyo siku aliyoota Sayyidina Ibrahim. Mwezi 7 kuamkia mwezi 8 ndiyo siku aliyoota. Ile mwezi 8 inaitwa yaumu tarwiya, siku ya jana ile. Katika sababu za kuitwa yaumu tarwiya ni yaumu tafakuri. Sayyidina Ibrahim kana yatarawa ay yatafakkaru fima raahu fil manam, amin Allah amina shaitan, kile nilichokiota cha Mungu au cha shetani. Mwezi 8 ukapita, ikaja mwezi 9, siku kama ya leo, Sayyidina Ibrahim ukamjia ujumbe ukimwambia kwamba min Allah, ndoto ile inatoka kwa Mungu. Siku ya kesho mwezi 10 ndiyo anamchukua mwanawe, anataka kwenda kumchinja, ndiyo anamsomea risala. Sasa ilikuwa amwambie inni raaitu fil manami anni adhbahuka, nimeota usingizini kuwa ninakuchinja. Lakini akamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara, kana kwamba ile ndoto anaiona katika wakati ule, yani anajiona yupo katika kupewa yale maagizo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anamwambia fandhur madha tara, tafakari mwanangu. Ile fandhur Sio utazame kwa macho. Fandhur, litafakari mwanangu hili swala. Madha tara, mtoto alisemaje? Ya abati if'al ma tu'maru, sio if'al ma umirta, la, if'al ma tu'maru, fanya baba unayoamrishwa amrishwa, yani kila unachoamrishwa kifanye. Satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta Allah akipenda. Angalia, sio satajiduni minas sabirin, satajiduni insha Allah, yani bado hajajipa uhakika mtoto mwema huyo, yani hajajipa 100%. Satajiduni insha Allah minas sabirin. Fabasharnahu bighulamin halim. Naona muda wa huyo alikuwa ni Sayyidina Ismail akiwa anatafsiri kwa vitendo sifa alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikiwa anaonesha kwa vitendo kukubalika kwa maombi ya baba yake, nipe mtoto mwema, anamwambia baba, fanya. Maisha baada ya Dhulhijja, kwa maana maisha baada ya kupokea darsa tulizozipata katika mwezi wa Dhulhijja. Tulimkuta Ismail yupo katika sampuli hiyo, lakini pia kuna mama wa Ismail anaonesha mfano wa wazi wa kitu kinachoitwa tawakkul, sifa ambayo inakaribia kukosekana katika jamii ya kibinadamu. Swala la kuamini kuwa Mungu yupo na tunatakiwa tumtegemee Mwenyezi Mungu. Leo dhulma zote hizi ni kwa sababu watu hatuna yakini kwamba Mungu yupo. Hata kama vinywa vyetu vinatamka kwamba Mungu yupo, lakini tafsiri ya matendo yetu, maisha yetu, tunaamini kuwa Mungu hayupo. Yani maneno, maisha yanatoa tafsiri hii. Yani mtu haamini kuwa riziki yangu ipo na muda wa kuwa niko hai haiwezi kunikosa. Hatuamini. Ndio utakuta huyu kamuibia huyu, huyu kamdanganya yule, huyu kafanya hivi. Riziki inamtafuta mtu. Kuwa na tawakkul. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, lau tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Lau kama mutakuwa na yakini, munamtegemea Mungu kweli wa kumtegemea, wewe ukawa unafanya sababu tu, Mungu kaniambia nijishughulishe, najishughulisha, sina sababu ya kugombea, sina sababu ya kuleta fitna, sina sababu ya kuanzisha zengwe katika misikiti, sina sababu ya kufanya chochote. La razakakum kama yarzuku taira, Mungu atawaruzuku kama anavyomruzuku ndege. Taghdu khimasa wa taruhu bitana. Ndege anatoka asubuhi nyumbani kwake kwenye kiota chake, ana njaa, hana shamba, hana kazi, Hana chochote, anajua kutoka, akirudi ameshiba. Mama Hajar anachukuliwa na mumewe, anapelekwa Makka. Kipindi hicho Makka ni ardhi mujdiba, kame, haina mmea, haina jirani, haina yoyote, hakuna maji, hakuna chochote. Anakwenda anawaambia, kaeni hapa. Saidina Ibrahim anafunga safari, anaondoka. Anafika mahala anamwita Ibrahim, mbona unatuacha hapa vipi? Allahu amaraka bihadha, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuamuru hili? Akaambia naam. Mipango ya Mungu hiyo. Basi yule mama alimwambia, idhan, kama ndiyo hivyo, Mungu ndiye aliyepanga hili, lan yudhiana, hata tupoteza, hata tupoteza. Kaamini kwa Mwenyezi Mungu. Saidina Ibrahim anakwenda mbele, ndo anasimama, anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in rabbana liyuqimu salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minath thamarati la'allahum yashkurun. Ewe Mwenyezi Mungu, ile Rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'i, nimekiweka kizazi changu eneo ambalo hakuna mazao, liyuqimu sala, wafanye ibada. Ewe Mola, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, jaalia makundi ya watu yanawakimbilia, yanakwenda pale. Sasa hivi kila mmoja anatamani awe haji, hawana njaa. Mama anatufundisha tawakuli. Katika tawakuli mambo yote yanakuwa mepesi. Tusiwe na hirs. Faqirun kullu dhi hirsin ghaniyun kullu man yaqna. Watu wa tasawuf wanatuambia hivi, ukiwa huna tawakuli inakupelekea kuwa na pupa. Ukishakuwa na pupa, wewe ni lofa, hata uwe tajiri vipi, kwa sababu unaondokewa na kitu kinachoitwa kanaa, hutosheki. Muda wote umepata, unaona kama hujapata tu, unataka umnyang'anye aliyepata kidogo kiingie kuwa cha kwako. Lakini ukiwa na tawakuli inazaa kanaa. Ukiwa na kanaa unakuwa ni tajiri wa nafsi. Tunayotakiwa kuyaishi na kuyaenzi, sio story tu. Ibrahim kafanya nini, Ismail kafanya nini? La, ni darsa zilizoletwa, kila mmoja tunatakiwa tuyafanye kuwa ndiyo mifumo ya maisha yetu. Hii ndiyo hikma hata ya wale wanaokwenda kuadhimisha, yageuzwe kuwa ndiyo maisha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijalie darsa hizi zikae katika nafsi zetu, ziambatane na vitendo vyetu, ili tuweze kupata mwisho mwema, tukakae na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu wa rasuluhu.